Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa za hivi sasa. Baada ya baadhi ya Wakenya na viongozi kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuweza kupiga vita kuingizwa kwa vyakula au mahindi ya GMO nchini, hatimaye muda mchache uliopita mahakama ya juu imeweza kutoa marufuku kwa mahindi hayo kutoweza kuingizwa nchini. Mahakama imeweza kutoa marufuku ya muda ya kutoweza kuingizwa mahindi hayo ya GMO au chakula chochote kile cha GMO nchini. Nikirejelea maneno yaliyoweza kuzungumzwa na mahakama ya juu, nikinukuu, iliweza kusema hivi: that pending the hearing and determination of this application, this honorable court be pleased to issue an injunctive and conservatory order prohibiting the respondents hearing either by themselves, their agents, or through such other person acting under their instructions from gazetting or acting upon the contents of dispatch from the cabinet authored by the Executive Office of the President of Kenya dated 3rd October 2022, in bracket Cabinet's dispatch on GMO regarding the lifting of the ban on the genetically modified organisms GMO crops or gazetting other directive on decisions similar to the said decision dated 3rd October 2022. Huo ni uamuzi ulioweza kutolewa na majaji wa mahakama ya juu. Hata hivyo, kufikia wa sasa mahindi hayo ya GMO yameweza kupewa marufuku ya muda hadi uamuzi ambao utakaotolewa tena mbeleni na mahakama hiyo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na uamuzi wa majaji wa mahakama ya juu kuweza kupatiana tu marufuku ya muda mahindi hayo ya GMO yasiweze kuletwa nchini? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.